Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndugu yetu Issa Tambuu. Asalamu alaykum mzee.
Waalaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Alhamdulillah.
Naona Ramadhani imekufanya umezidi kunawiri Sheikh.
Ramadhani imenawiri lakini imeumwa mwishoni. Kwa hiyo hadhi yangu ilitetereka kidogo, lakini namshukuru alhamdulillah. Sasa hivi naendelea vizuri kabisa, na pia tumeshamaliza Eid, Eid Mubarak. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Inaonekana ukiwa mbali kidogo na Bwana Doto kuna namna unamisi sana huyu mzee.
Hasa yule si comedian wangu yule ndo yani unajua Doto ndo comedian yangu bora kwa muda wote. Kwa hata nikikaaga mbali sijamuona siku mbili, nachukua tu simu nampigia nacheka na basi nalizika.
Sasa kuna hiki ambacho kinaendelea, hata watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Bwana Issa inakuwaje, kwa sababu Doto amekuwa akisema mara mama Chanja, mara sijui Esma, mara juzi wewe unamlipia kodi sijui V. Hakuna namna yoyote ambayo haya ambayo yanazungumzwa labda nyumbani yanaathiri hivi kwamba mbona huyu jamaa anarudia haya maneno, shemeji kule mama ashtuki.
Na sasa unajua ukishakuwa kuna kitu kimoja, ukishakuwa niseme ukishakuwa maarufu, kitu chochote inabidi ukibebe. Yaani ukishakuwa kioo cha jamii, kila watu wanakufahamu baadhi. Kwa hiyo kutegemea wanasema watakupa mabaya na mazuri, yote unayabeba, unayakumbatia na safari inaendelea. Na mwisho wa siku mimi sidhani kama wanafanya katika lengo baya, wala ni ma content creators, sio ni media, lengo lao wapate nini, wapate viewers, wapate nini. Kwa mimi sio ni kosa lao, lakini kwa upande wangu mimi ukiniuliza nitawaambia hamna. Na uzuri unajua siku hizi kila kitu kiko kwa ushahidi, kiko katika kila mwendelezo. Sasa unaona tu ni story mtu katunga tu, kwa huwezi kwa unaiamini, haiwezekani. Hivi leo tu mimi nikisema bwana mtangazaji wewe fulani mtu wako, itakuwa kweli?
Lakini marudio kwamba anarudia na kurudia.
Itakuwa kweli? Marudio sio issue. Yaani Doto, sasa Doto sana anaongea tu. Alafu sasa kuna watu wengine ndio wanazungumza mtu hata namba yake sina. Kwa mfano Doto anakwambia mama Chanja, mimi Chanja tunaichaga kuishia kwenye Instagram momo. Vipi boss tajiri fresh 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 imeisha. Alafu ni masista zetu wanatusupport, wanatunga mkono kwenye mabiashara zetu, na sisi tunawasupport kwenye biashara zao. Kwa hiyo mimi sidhani hamna zaidi ya kitu kingine. Haya mambo mengine ni Doto tu, nyambuza nyambuza. Unajua yule mzalamu maneno. Yeye ndo anaita choko choko hivi. Na kina Kelly wale ndo wale wachonganishi.
Sawa Issa, ukiachana na Doto, mara nyingi Doto anaweza akazungumza kitu ikaonekana ni kama ni sehemu ya utani, lakini tunaona story ya V imeenda viral sana, inazungumzwa na kila mtu ambaye yupo kwenye mitandao. Wewe tunafahamu una ukaribu na Asma na Mama Chanja, hatujawahi kufahamu kuhusu V. V ni mtu wako wa karibu pia?
Hamna hisia wala sija kuonana naye. Wallahi nawaambia katika mtu ambaye sija kuonana naye hivi, hata kiredio sija kuonana naye live hivi. Sijawahi kabisa.
Kwa wewe na V hata mawasiliano ya simu yani?
Kabisa. No, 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 sijawahi hata kuonana naye hivi. Na mimi namuona humo kwenye mitandao tu.
Wala kodi hujalipa.
Utamlipiaje mtu kodi bwana? Mimi nadhani ni ile tu kutengeneza content, wale watu wanasema watu wa nini wale wa media, wa nini wale wa udaku. Na zamani kwa inaitwa udaku. Kwa hiyo wao wako kazini. Kwa hiyo huwezi kuwakataza, na ukishakuwa maarufu unabeba chochote. Hivi kuna mtu anasema vibaya kama Nasibu. Unaona anasema vibaya. Lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea, kazi zinakuendelea, tunafanya kazi.
Lakini ilikushtua baada ya kuiona hiyo kwamba wewe hivi umemlipia kodi?
Nilishangaa. Mwenyewe nikashangaa. Unajua unapewa habari mwenyewe unabidi ushangae tena. Jamani imekuwaje? Lakini sasa unamlipiaje kodi mtu ana mtu wake, ana mchumba wake? Wanaheshimiana, wanaonyesha mahaba. Yaani kwanza mimi na wivu, mimi siwezi kufanya hicho kitu abadani. Yaani mimi nikulipia kodi tena wewe una mwanaume wako mwingine.
Unajua ilikuwa inawashangaza watu sana Issa, kwa namna unavyoonekana mtu wa dini sana wewe.
Yaani ngoja nisikilize, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Niwaambie tu wa Tanzania, mimi ni mtu ambaye mwenye wivu. Wewe waulize uchumba zangu, yaani wale ambao kabla nikamjia nikamuoa mke wangu muulize bwana ilikuwaje wivu au bwana siwezi kabisa. Yaani mimi kweli afu utoke kwa jiposti na mwanaume wako nikakulipia kodi. Subhanallah, astaghfirullah. Haiwezekani.
Kwa hilo ulisingiziwa.
Yaani haiwezekani kabisa. Sheikh kabisa. Yaani wewe mchumba wangu, eti una mwanaume wako mwingine, mimi nikulipie kodi.
Na wakwake.
Ha!
Ila Issa wanasema lisemwalo lipo. Imekuwaje?
Sasa hili ndo hii shehe wahenga wamekosea. Lisema ulipo ili alipo. Kwa hiyo lakini washikaji zetu wanafanya kazi vizuri. Kirodio ni mmoja ya best content creator, anafanya kazi vizuri. Yuko na mchumba wake V, dada mzuri, maisha yao mimi namwambia kwa Mwenyezi Mungu. Ni dini gani wale wa Kristo eh? Basi wafunge ndoa, waishi kwa Wasikilizane, wapendane, wahurumiane, lakini wasameheane mambo ya mitandao. Lakini hata hivi kwa jamaa, hata mkiniangalia tu sura yangu inaendana na hizo story unazozitunga. Kuna vitu vingine ukiviangalia Watanzania, mimi nisaidieni, mnionee hata huruma. Story inaotungwa na ukimwangalia mtu mbona haviendani?
Wanamuonea ustazi. Issa, Mama Chanja.
Ngoja mimi ngoja kabla niwauliza tu Tanzania, eti mnaona hivi vinaendana?
Peleka kwa Mama Chanja.
Haviendani shehe wewe. Kuna mtu kidogo haya mambo ukimwambia Doto sawa Ah, sawa, hilo kupanga sio shida zake.
Ya. Kwa Doto vinaendana.
Anapangia sana.
Anapangia.
Sasa sio shida zake.
Ah?
Hiyo lakini sasa mimi na wapi na wapi? Nyinyi mshaniona mimi na mwanamke hata nyinyi.
Mimi nilikuwa najiulizaje kwa sababu
Nyinyi media mshaniona mimi sio sana na mwanamke. Au kuna mwanamke sio ana message ya Tambuu.
mimi
Bwana ina message ya Tambuu. Labda hiyo ya AI ile kutengeneza. Lakini eti original kabisa. Kwa mimi sio mtu haya. Sio mtu aina hiyo. Hata wale wanaonizunguka nadhani wanafahamu hicho kitu.
pia muda wako ni mchache sana Issa, kwa sababu nakuona muda mwingi uko site, uko wapi? Yes.
Ni mtu ambaye hata muda wangu mwingine unakuwa haunitoshi. Kwa hiyo kidogo inakuwa ndio maana mtihani.
Sawa, Issa, Mama Chanja na Asma ni marafiki zako, lakini Mama Chanja na Asma ni marafiki wa Kiredio na V. Baada ya hii story kuwa trending kwenye mitandao, Mama Chanja au Asma, kuna mmoja ambaye amekupigia simu na mkazungumza kuhusu hilo?
Sijawahi kuzungumza naye. Wale wanangu kabisa, Mama Chanja, Asma, hao wanangu.
Alikwambia bwana Kiredio anatulilia huku,
Vipi?
Na wanajua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani.
vipi umeingilia jimbo?
Wanajua kabisa, Kiredio wanajua, kina Mama Asma, nani Asma anajua, Mama Chanja anajua. Wanajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana wanaona tu nini. Unajua kuna ile story inatengenezwa, unajua story tu inapita. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho kimekaa vizuri tu ya.
Shangaa. Nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza shida nini kati yako wewe na Dogo Rema.
Shida si hajui kuimba. Si hajui kuimba bwana. Hajui kuimba. Sasa shida nini itakuwa?
Mbona mwanzo uko unamsupport hivyo hivyo?
Hajui kuimba bwana. Yeye nimwambia tumtengenezee fashion show manguo yake yale makubwa. Lakini kuimba hajui. Sasa tukani tupate tabu tutoe mahela nini?
Sasa hiyo si biashara ndugu yako hiyo?
Na hajui. Sasa biashara tajiri haweki hata shilingi 100 bwana. Yeye hela zake anawekeza kwa mkuu wa wilaya na ndimi. Mnaelewa maana mkuu wa wilaya na ndimi?
Ndio nini?
Kagugo.
Ndio anakuelekeza huko?
Wewe atajua au muulizeni mwenyewe. Bwana Tambuu kasema unawekeza kwa mkuu wa wilaya na ndimi ni wapi? Mbona hatuelewi?
Msanii umemtelekeza.
Msanii umemtelekeza.
Lakini msanii alikuwa anatamani sana wewe umsupport. Anajua ulipokuwa na msupport mwanzo, ile support yako umeitoa kabisa. Na juzi ni kama alitaka kulia kabisa, na comment zimekuwa nyingi, watu wanasema endelea kumshikia kwa sababu hakuna namna.
Hajui kuimba sasa.
Aokoti tena.
Na Mungu anamsaidia. Hajui kuimba. Wewe sasa hivi na msanii wangu namleta.
Wewe.
Nimeamua yani sasa hivi hapana, nimeamua nipambane mwenyewe sasa hivi na msanii wangu naleta hiyo kitu balaa.
Au kuna kitu alikukosea.
Si umeelewa? Yaani mwaka huu una mambo matatu kama mawili matatu makubwa. La kwanza uzinduzi wa Tambuu Motors mpya, New Tambuu Motors inakuja soon.
Uwanja wa magari.
Hiyo inaitwa uwanja wa magari. Uwanja?
Wa magari.
Lakini pia tutakuwa tuna record label moja matata sana Sheikh. Hiyo hiyo.
Hiyo ni inazidi ya Chief Godlive.
Funga kazi. Hiyo bana.
Itazidi ya Chief.
Wewe usipambanishe na mtu mwingine, lakini uelewe hii itakuwa ni balaa Sheikh. Kwanza ina hela. Kumbuka kitu kimoja, ina nini?
Ila hela.
Ina hela, alafu ina ustazi, alafu ina watu.
Wasanii wanajitoaga kwenye lebo hizo.
Hao maana hasa kujitoa ni baadaye, lakini tunazungumzia sasa hivi kwanza. Umeelewa? Kwa moja ya mikakati yetu ambayo tunataka tuifanye kwa 2026.
Kwa Dogo Rema atapata nafasi kwenye
Ajue kuimba. Hayupo kabisa. Hayupo kabisa, hajui kuimba. Dogo Rema hajui kuimba. Haupo kwenye record label yetu.
Na umejipangaje sasa, kwa sababu imekuwa kawaida wasanii wakiwa kwenye record label tunawaona nje maisha mazuri, wanajisifia, wanaishi pazuri, magari na nini. Wakiondoka mambo yanabadilika.
Sasa bahati mbaya.
Wewe umejipangaje wakiondoka wakaanza kusema kwa Tambuu pale mimi nilikuwa nakula ugali na sukari?
Sasa bahati mbaya walikuwa wanadinausa wanakuwa hawana hela. Sisi ni kampuni ina fedha, ina kila kitu, ina kipato. Umeshanifahamu, wanadini na Tambuu Motors dudu kubwa, tuna yani tunatenga bajeti ambayo itasimamia hiyo kitu kwa maradhi, usafiri, vyakula mpaka na mavazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepangiliwa.
na utakuwa unachukua asilimia pia kwa msanii.
Hiyo sasa tutaifanya baadaye. Sisi lengo tu kwanza itengeneze lebo, itengeneze wasanii wakali. Umeelewa? Itengeneze msanii. Sio kama masuruali, sijui ntune dono na achana naye hajui kuimba.
Kwani kakukosea nini?
Hajui kuimba, nimekwambia.
Mbona kama mnapenda kiko sawa?
Kakukosea nini? Ila kama unaona kuna kitu kama kinaendelea kati ya Rema na hata mtazamaji ambaye anatutazama, kama kuna kitu tusema.
Sababu maneno haya hayakuwa hivi mwanzo.
Mna kitu mimi nakwambia hajui kuimba. Mimi toka Sultan naambia hajui kuimba bwana. Kwani unataka mnibi?
Lakini angalau kwa unasema, lakini unamsupport, ni kweli, lakini mwanzo ulikuwa unamsupport.
Lini niliwaambia anajua lini? Niliwaambia hajui kuimba.
Ile ulikuwa unasupport.
Unasema na support vipi? Basi leo nitampost bwana hujui kuimba. Lakini ndio anachowaambia.
Akasema ametoa nyimbo hata usupport au upost.
Sasa hajui kuimba, sikuelewa, nimeweka unigari tu gari napiga pepe pepe nikazima. Kabadilisha, nikaona.
Unamkatisha moyo kijana wa watu.
Niambie bwana.
Safi, na pia hongera, naona unafanya maboresho makubwa sana. Yes, najua ilikuwa ni plani zako siku moja kuwa kumiliki eneo kubwa kama hili. Yes, tuambie kwanza kuhusiana na hichi.
Tumeamua kufanya maboresho. Unajua wateja wetu wametupokea kwa ukubwa na sisi tulia, kama unakumbuka nilifanya interview nikasema 2026 ni kwa ajili ya Tambuu Motors. Tunasema 2026 tunaenda na Tambuu Motors. Kwa hiyo sasa lazima tutengeneze mazingira kwa sababu magari unajua yanahitaji eneo zuri. Kwa hiyo sasa tumeanza kufanya maboresho, ukiangalia chini tulikuwa tuna matope. Sasa tumefanya paving, tunaendelea masuala ya printing nini nini nini, kutengeneza mabango yale. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja tutawaita sasa mtupokee. Tunatarajia tutakuwa tuna wageni wa viongozi wa serikali wengi tu, atakuwepo Mheshimiwa Meya wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Shetta, tutampelekea bariko mwaliko, lakini tutamuomba mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila awepo ajumuike na sisi, lakini pia tutamtafuta waziri wetu mwenye zamana kwa sisi vijana naye ajumuike, lakini pia tutatafuta watu wengi ambao kwa msingi wanatunga mkono sisi vijana wao tunaopambana. Lengo la watuambie Watanzania kwamba sasa sehemu salama ya kupata magari, sehemu salama ya kupata magari salama ni Tambuu Motors. Achana wale wengine, tunakumbuka siku moja mkuu wa mkoa alisema showroom nyingi Dar es Salaam zinaongoza kwa utapeli.
Zimejaa utapeli.
Sasa sisi tunataka tuhakikishie kwamba sehemu salama ya fedha zako hata ukiwa mkoani ni Tambuu Motors peke yake.
Yes. Ambaye haina ujanja ujanja.
Hamna kabisa.
Swali langu ambalo la mwisho afu nitamwachia mwenzangu ni tuliona umemjengea, I mean kama mmejenga, mmeshirikiana kumjengea mama yenu nyumba ambayo pia ulienda kumkabidhi siku ya Idi. Na Mwijaku pia alikuwepo kwao, lakini Doto akaja akawa na kusema sana kwamba hii nyumba yenyewe mbona za kuuza unajenga nzuri. Kuna namna ambavyo mama yako alikasirika baada ya kuona zile.
Hamna. Unajua yani mamangu amekuwa paka kila mtu anampenda Doto, paka mamangu amekuwa shabiki yake. Mimi na maneno hili kwa hiyo na na maneno ile salamu.
Anamkubali.
Kwa hiyo sisi tulifanya, unajua kitu kizuri unakifanya kile unye uwezo nacho. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna nyumba ya zamani.
Lakini pia ni nzuri, maneno tu ya Doto. Ile nyumba nzuri jamani.
Tutamweza. Kwa hiyo tulimtengenezea kanyumba fulani kazuri, kanyumba vitatu sebule. Lakini kimsingi kwa kule kwetu Tabora ni nyumba nzuri sana.
Umezingatia space.
Na imetumia gharama kubwa ile ujenzi hamna, tumetumia zaidi ya milioni 90.
Ni milioni 90.
Milioni 90 imetumika pale nje ya kiwanja. Kwa hiyo tumemtengenezea mwenyewe mzee, mama yetu ana miaka karibia 62 hivi. Watu tukamtafutia na kagari ka kibunju kajuki pale tukamwekea. Kwa hiyo lengo ni kumfanya apate furaha, aone faida, aone pia faida ya kuzaa.
Azeke vizuri.
Na siku ni Qur'ani shekhe, tunaambiwa ukimtendea, ukimfanyia hisani mama wako mzazi, pepo iko chini ya unyayo. Yaani mtendeni wema wazazi wenu kama wako hai, lakini wakifa basi mnawatendea kuwatengenezea nini zile sadaka ambazo zinaendelea pia na kuombea dua.
Sheikh, kama ambavyo umetoka kutuambia hapo unafungua record label very soon. Naamini pia unajifunza kwa wengine ambao wako na hizo record label na wasanii. Nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake na comment zake kuhusiana na namna ambavyo Rayvanny amemwachia msanii wake ngoma na nini. Mpaka Vanny Boy amekuwa akiwajibu watu wengine ambao wanakuwa na mitazamo ambayo sio ya kusifia. Wewe umepata bahati ya kumtizama msanii na hiyo process yote, una lipi la kusema?
Sasa unajua mimi nitakapoanza sasa yenyewe official ndo nitaingia sasa, unajua haya mambo yanakuwa yana wenyewe. Na sisi tunaelekezwa sio, unajua unajifundisha. Kujifundisha na kuwa mwalimu mzuri sana. Mimi hata kwenye magari nilikuwa sifahamu. Lakini nilijifundisha na mwisho wa siku nikafanya vizuri sana. Kwa hiyo nitakapoingia sasa rasmi nitajifundisha kwa wale ambao naona kama kina Nasibu, ma record label wanafanya vizuri sana. Unaelewa, kina Alikiba wanafanya record label vizuri sana. Kwa hiyo wale ndio watu ambao tunatamani sana kujifundisha kupitia kwao. Na nadhani watatupa tu ushirikiano. Mwisho wa siku lengo ni muziki uende mbele. Yeah.
Na la mwisho, ndugu yako Diamond umekuwa ukimtaja sana hapo. Ngoma imetoka, inafanya vizuri international na hapa nyumbani. Lakini wengi wanadondokea kwamba kuna copy and paste pale. Una lipi la kusema?
Sasa unajua kwenye kila siku zote sinakwambiaga maneno hayaishagi, yapo tu. Lakini mimi sidhani kama kuna, kwanza hamna kitu kipya duniani, vyote vipogo tu, ni maboresho ya pale pale, mwisho wa siku anapata kitu kingine. Na Nasibu siku zote amekuwa ni mtu ambaye anasemwa na wala hatuache kusema, ndio mtu anafanya vizuri, ni kawaida. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri na aendelee kutoa burudani.
Mimi hili ndo la mwisho. Labda wewe tu zungumze na wanaotutazama sasa hizi Tambuu Motors kama alivyosema, tusubiri mwezi mmoja na mambo mengine yatakuwa.
Mimi nawakaribisha sana, lakini nawahakikishia baada ya siku 30 watakuja kuiona Tambuu Motors mpya kabisa kabisa. Kwa hiyo wakaribu sana sana sana.
Tukushukuru sana.
Karibuni.
Hela yako unaotuma 200,000 3 ndio hiyo.
Hela?
Inakupendezesha hivyo.
Sawa Chila. Kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh wangu.
Kheri.
Heri kabisa.
Mashallah. Mambo mazuri.
Abubakari mimi.
Ndio.
Au umeshtuka sana?
Ah, sishtuka mimi nakufahamu Abubakari.
Au Joni?
Sawa, kama ambavyo umesema, inabidi tumzungumzie bana Issa Tambuu hapa. Ni mtu wako wa karibu. Kama unavyoona mazingira na seti na nini. Tuanzie hapo, una lipi la kusema, watu wajifunze nini kutoka kwa bana Issa na vitu kama hivyo?
Kwa Issa kuna vitu viwili vya kujifunza. Utu na ubinadamu. Issa hela kwake kashaitafuta siku nyingi sana, kashaipata. Kashaipata siku nyingi. Lakini hii ni type B ya Lugumi. Yaani ni B ya Lugumi.
Issa ni type
Ile A, hii ni B ya Lugumi. I wish siku moja watu wawili wakutane wafanye biashara, kwa sababu yule binadamu huyu mtu. Kwa hiyo kuna ubinadamu na utu.
Na
Nakwambia hivyo kwa sababu sio kila unayemwona anakuja kwa Issa anakuja kuchukua tu gari au kuuza gari. Kuna kina sisi pia. Huwezi kujua. Kwa hiyo huyu ni binadamu na Mungu anamjalia kila siku, naona maendeleo yake kila siku yanakuwa. I see growth in him, in his business. Leo napita, sijapita wiki, lakini nimeona akapiga chini mzigo, miti inakatwa, pavement zimeanza, mambo makubwa.
mambo
Kwa hiyo New Tambuu Motors mwaka umeanza vizuri, kaupisha yadi nyingi mpaka vichochoroni, mpaka yule nani naye ana yadi baba.
maandalizi ya New Tambuu Motors. Kwa nini wanafanya hivyo? Mimi sitaki.
Mwisho Doto Magari naye atakuwa na yadi yake.
Hapo ndo utakapokimbia.
Hapo ndo sasa inabidi utafute biashara nyingine za kufanya. Umeona? Yeye awe henga tu.
Ana kiwanda cha magodoro.
Vizuri. Vizuri. Unajua Mungu anapotaka kuletea neema haangalii muda gani analeta. Ataanza na magodoro, atakuja na mazulia, atakuja na yadi kama babake. He's inspired. All in all, jamani, watu wa Moshi, watu wa Tandahimba, Mbeya, magari hayapatikani huko. Magari mazuri yako kwa Issa Tambuu. Unaona? Hizi yadi nyingine zote unazoziona kumradhi. Ukichukua gari unapeleka service.
Ila kwa Issa.
timu shamba, timu gereza.
Mkuu alishawaambia.
Hizo unachukua tayari, unaingia pale pale, namba unapewa bure vile. Na hela ya mafuta usipoangalia unapewa.
Kila na mkuu wa mkoa sasa waambia, lakini ni wao wenyewe tu wabishi.
Mkuu wa mkoa alisemaje?
Oh yo, wanajua.
Acha na mimi
Yadi nyingi matapeli. So mimi maneno yangu jamani, maneno ya mkuu wa mkoa, kana maana akafanya research.
Yes, ni kweli alizungumza.
Kwa hiyo mimi nawahakikishia waje Tambuu Motors. Au unasemaje kakangu?
bana, kampuni ni moja, watembeze tembeze kidogo waangalie mandhari.
Washaangalia.
Umeona bwana?
Waambie tutakutana kwenye ufunguzi.
Hapa tunachukua mpaka wewe uzinduzi nakiwasha mimi, anawasha Tidi hapa.
Mmesikia? Tutakutana kwenye nini?
Anawasha mimi. Anawasha Tidi hapa. Kinondoni peke yake. Mgeni labda Ilala la familia la Shia. Umeona bwana?
Waambie kwanza wasikie. Mmesikia jamani?
Yule mtoto wa Doto yule akakate viuno huko anapokata.
Wenyewe simtaki.
Ah, kicha chila mjo. We Dogo Lema pia na wewe umuelewi.
Mgombanishe na Doto, Doto. Dogolema kiboko baba. Ah, we Dogolema unaona suruali kaivalia hivi.
We sio
Unafikiria hayo mambo madogo?
Kila sida fashion hizo.
madogo.
Mimi am out of fashion, I'm old. Sasa mimi Lema Musa katika vitu usio ukanivalisha vile.
Kapiga.
Ile inaitwa maji ya shingo. Maji ya shingo.
Style inaitwaje wewe?
Maji ya shingo. Mama, maji ya shingo.
Niliona moja akapiga mkanda akasema atakuja kujiua huyo.
Ndio ile inaitwa maji ya shingo.
Anataka kujinyonga au.
Si kwa sababu umegoma kumsupport.
Bwana Issa, hebu sema kitu kimoja kwa Bongo Flava. Unajua nao wana kimbelembele sana na Bongo Movie. Mara leo wananunua hapa, kesho mara wananunua kwa nani? Oya bana, bei sije sikapanda. Kampuni yako ni moja tu, Tambuu Motors, simple and clear.
Hilo tunajua, lakini tunawakaribisha.
Alafu mimi ndo nimechukua nafasi ya Doto safari, sijui kama si akaniroga yule mtu.
Ndio.